Komasava.
Ça va bien. Yes, bwana, Komasava ya Diamond ni miongoni mwa ngoma ambazo kwa sasa hivi zinaimbwa duniani kote, na ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli watu walizania kwamba Diamond ameshapotea katika muziki, na kuna wakati ambapo hata wasanii wadogo wadogo wa Nigeria wakawa wanamzidi Diamond, wa mashabiki wa Tanzania wakawa wanamlalamikia Diamond, bwana, kwa nini umekuwa kimya? Kwa nini nafasi yako unaipoteza katika muziki wa Afrika? Lakini mwisho wa siku tumeona kwamba Diamond akaja kutubrace na Komasava ambayo sasa hivi ninavyokuambia inafanya poa sana duniani kote. Ukiangalia ma celebrities wakubwa, wachezaji wa mipira, wasanii wengine, ma DJ wakubwa duniani, lakini pia madansa wakubwa. Kuna dansa mmoja kutoka Nigeria akicheza Komasava. Nataka tuzungumzie kwamba Diamond kuonekana kwamba kuleta mageuzi katika muziki wa Afrika Mashariki, kwa kuonekana kwamba ndio muziki sasa hivi ambao unafanya poa sana kuliko muziki yoyote katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Unajua tuongelee ukweli, yani hiyo ni hali ambayo haijafichika. Unajua kipindi fulani hapa katika miezi ya katikati ya Diamond Platnumz bwana alionekana amepotea katika hii industry ya muziki.
Yes.
Yani katika ramani alikuwa ameonekana kapotea sana, na kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanaonekana hot sana ni kuliko hata Diamond.
Katika ramani kabisa. Diamond.
Ya kina MARIOO walitikisa sana, unajua kina hadi kina Jaiva unakuta, unaona ya kina Chino, yani Diamond alikuwa asikiki, na mpaka ikafika muda baadhi ya mashabiki pia baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba wakawa wanafananisha Diamond wa sasa hivi na Diamond wa mwanzo, nenda kamwambie yupi Diamond ambaye alikuwa anatikisa.
Mara Chino Kidi.
Sijui ulikuwa unaona chatting za watu.
Ya, kaka lazima tuone.
Yeah, so najaribu tu kukupa feedback kwamba Diamond walikuwa washamdharau katika industry. Lakini cha ajabu kwamba tunakuja kuona kwamba Diamond amekuja kwa kasi ya 4G au 6G ambayo imeshindwa kuzimwa hata na baadhi ya wenye mapiano yao wa South Africa. Ya Komasava ni ngoma ambayo kiukweli imeenda sana, imeenda hot sana. Na leo asubuhi nilikuwa na check check simu yangu hivi, nikaona kabisa kwamba kuna baadhi ya nahisi ni Wachina wale wanapiga Komasava vibaya, alafu juu ya jukwaa na perform. Bwana Komasava.
Ça va bien. Alright, bwana, ukiangalia pia moja kati ya wasanii kutokea South Africa, wale madogo, amini kwamba wasanii wale madogo waliomba Tushalala Bam, mwisho wa siku akaja kutoa remix na Burna Boy.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's like kwamba Diamond alikuja kuitoa kabisa katika ramani Tushalala Bams, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo kikweli imeitika.
Wengine wanaweza wasijue ile namba Habibu Mselema. Na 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 na.
Walishaijua bwana.
Let's go, let's go.
Ni moja kati ya ngoma ambayo kikweli ilikuwa ina bam sana duniani.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tumeona kabisa sasa hivi kila kona, ukiingia tu Instagram Komasava, ukiingia Instagram Komasava, ukiingia Instagram Komasava, Insta story Komasava, unanielewa?
Komasava. Ça va bien. Bonjour. Yeah.
Hata katika ubalozi wa Ufaransa niona kabisa walicheza Komasava.
Yaani katika ngoma ambayo katika miaka, umeona katika miaka ambayo mimi nipo na naona vitu ambavyo vinafanyiwa challenge. Umeona? Komasava ni ngoma ambayo imefanyiwa challenge na watu wakubwa na watu wengi, wachezaji mpira, wafanya biashara, yani ni ngoma ambayo imefanyiwa challenge tuseme all worlds.
Kina Pogba,
Yeah.
hata Chino nimemwona kaposti pia akicheza na Dogonoma Komasava.
Amepiga naye Komasava. Ai bwana. Nimeona pia naye anapiga disconnect.
Sawa. Lakini nataka tuzungumzie kwamba heshima ya muziki wetu wa Tanzania sasa hivi imerudi.
Yeah.
Unaelewa, kuna wasanii wakubwa, ma giant, unanielewa, kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido, kina Rema.
Yeah.
Sasa hivi hapo kimya kabisa.
Yeah, hata pia nimeshangaa remix ya nani?
Unaelewa?
Burna Boy aliyofanya na Madogo.
Tushalabam.
Pia da, yani ametoa juzi kabla ametoa baada ya Komasava, ndio?
Yeah.
Yeah, lakini inaonekana yani ya kawaida sana.
Ni ya kawaida sana. Na kuna watu walienda viral kusema kwamba Burna Boy karibu ile ngoma.
Hapo mimi sijui, I'm not producer.
Wewe ulivyoiona umeonaje?
Kwa upande wangu mimi naona bora ya mwanzo.
Ni OG ndio nzuri.
Ya bora ya mwanzo. Ya mwanzo Madogo ameenda vizuri, wameingia vizuri, lakini huku hivi kuna ladha fulani tumeikosa kwa sisi madansa.
Unaona?
Yeah.
Okay, lakini ukiangalia wasanii kutokea South, amini kwamba wasanii kutokea Ufaransa wengi sana wameomba collab na Diamond.
Yeah.
Unanielewa?
Bwana.
Wengi sana. Diamond alikuwa Ufaransa, alikuwa na shoot Komasava video. Lakini kuna msanii kutokea Ufaransa, Gims, kama unamfahamu, Ameingia studio pia na Diamond kutoa remix ya Komasava.
Sava, yeah.
Unanielewa? It's like kwamba tayari heshima ya Diamond imerudi katika mziki wake.
Yeah.
Kuna wakati ambapo Diamond akaonekana kabisa anashindanishwa kama ulivyosema madogo yes, unanielewa?
Anashindanishwa na kina MARIOO, kina hadi kina Jay Melody.
Yeah, kuna wakati ambapo Diamond heshima yake ya kimziki imeshuka, lakini kwa sasa hivi ninavyokuambia kwamba yule ni unasema Alien.
Yule ni Alien mzee.
Sasa yule na Chris nani Alien?
Kwa Bongo, kwa hii Afrika, Diamond ni Mwafrika.
Sasa hivi sio bongo, ile Afrika nzima sasa hivi kateka.
Tuseme kwa Afrika, ni Mwafrika. Tuseme kwa Afrika. Kwa Afrika yule ni Alien. Yeah.
Ninavyokuambia jamani.
E bwana, tuachie wana, tuachie wana.
Eti mashabiki, kazi ni kwenu kwamba mtuambie kwamba nafasi ya Diamond katika mziki wa sasa hivi, kwamba kuna wakati ambapo Diamond nafasi yake ilishuka. Of course ilishuka.
Yeah.
Unanielewa? Of course ilishuka. Lakini Shu pamoja na hii Komasava imemrudisha Diamond katika peak katika mziki wake yule ambao tunamjua Diamond, heshima yake katika mziki wa Tanzania, mziki wa Afrika Mashariki, mziki wa Afrika. Unaelewa? Ukiangalia wasanii wakubwa wa Afrika, unaelewa?
Yeah.
Sasa hivi Diamond namba 1.
Yeah, kwa hiyo yani hapo tunamweka Diamond namba 1, mjumuishe Burna Boy, mjumuishe Wizkid, mjumuishe ya
Rema, kina Ayra Starr, kina Tyla, unaelewa?
bwana kina Chike, kina yeah.
Japokuwa tunatamani kwamba Komasava ingie katika tuzo za Billboard. Unaelewa? Kwa sababu ni ngoma ambayo duniani nzima imesikika, bro.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo tuna wish katika tuzo za Billboard, unaelewa? Ama Grammy, Diamond aweze kuingia kwa sababu Komasava it's like kwamba ndio ngoma pendwa duniani kote. Hii iko wazi, tunaona, unaelewa?
Yeah.
Tunaona ama
Yeah, tunaona na imani kabisa kwamba ombi letu limesikika, God atabless.
lakini mashabiki pia tunataka tuone kwamba je, mashabiki mnatamani kwamba hii Komasava ya Diamond ingie katika tuzo za BET maybe, Grammy, tuzo za Billboard.
Yeah, tuchukue nayo tuzo yani yeah.
Japokuwa kwamba inaonekana kabisa kwamba wasanii wa Afrika Mashariki kuweza kuingia katika tuzo za Billboard ama kwa msanii kuchukua tuzo za Billboard, Grammy ni ngumu sana.
Ni ngumu, yeah, ni ngumu.
Lakini kwa Komasava we believe itatuletea heshima yetu.
Yeah, kwa sababu ile sio ya Kiafrika, ile ngoma sio ya Kiafrika. Yeah, ile ngoma ni ya kidunia. Yeah.
Wakati ambapo Harmonize alikosa kuingia katika nomination ya nominees ya tuzo za BET kutokana na wimbo wake Single Again kufanya poa, lakini pia Jux pia Harmonize alikuja kushusha ujumbe wake kusema kwamba hata kama hajaingizwa katika tuzo za BET, yeye yuko proud na tuzo za Tanzania, Tanzania Music Awards, TMA.
BT, yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati ambapo hata wasanii wa Tanzania wanajua kwamba sisi tunastahili kuwa sehemu fulani, lakini kuna
Kanamna kanafanyika, ndio maana tufike hapo.
kanamna kanafanyika, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Kiasi kwamba hata wao wanakosekana, unanielewa? That's why Harmonize akasema kwamba yuko proud na mziki na tuzo za Tanzania, unanielewa? Tanzania Music Awards.
Yeah.
Ndio hivyo. Bwana, hii hapa ni Top Mastory. Kufikia hapa sisi hatuna ziada. Wewe ndio utakaye kwenda kutupa mrejesho kuhusiana na hiki ambacho tumezungumza haswa kuhusiana na ngoma ya mpya ya Diamond Komasava. Ina mwezi mmoja nayo.
Yeah, kwamba Komasava tunastahili kupewa tuzo nayo ama ni aje au bado haijafika vigezo.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Atuachie wao, tuachie wao. Tuachie wao, mimi usiniulize.
Sasa hivi ninavyokuambia kwamba ina milioni 2 na ushare hivi katika upande wa YouTube.
Yeah, imefanya poa na ndio maana tunasema kwamba imefanya poa. Ni namba 1. Tuachie wao.
Hiyo ni audio bro.
Yeah.
Audio.
Yeah.
Video soon.
I got you.
Lakini Harmonize ameannounce pia kwamba Ijumaa kama kuna msanii yoyote anataka kuachia video, anakuja kuachia Disconnect, bonge la movie la Cyborg.
Yeah.
Kwa hiyo kama watu wasanii wana plan za kuweza kuachia video zao, hata Diamond nimesikia kwamba anataka kuachia video Ijumaa, lakini Harmonize pia ametoa tahadhari kwa msanii yoyote anayetaka kuja kuachia video yake Ijumaa.
Kwamba atakuja kuifunika.
Kuna bonge la movie zaidi ya Cyborg linakuja. Alright, mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na we signing out.
Recto Tz. We sign bye bye.